Naam, nimeweza kusogezea epuka mambo haya matano unapokuwa faragha. Kuna mambo ambayo unapokuwa katika swala la kutaka kufanya tendo la ndoa, basi ni muhimu sana kutoyafanya hayo mambo ili nyote kwa pamoja muweze kupata hisia kali na muweze kufurahishana wakati mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa. Haya mambo ukiyafanya yatamfanya mwenza wako steam zikate na lazima zikatae kabisa kuendelea na tendo la ndoa, na hata kama atafanya basi atafanya kwa kulazimisha, kwa sababu unakuwa umemkata steam ya kuendelea kufanya tendo. Jambo la kwanza, kutoandana kitandani. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama endapo hautomwandaa mwenzako kitandani, basi fahamu kabisa utapokuwa unajaribu kuchomeka, hali hiyo itampelekea huyo mwanamke au mwanamke hususan mwanamke atapata maumivu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba hizo steam zitakata na hali hiyo itamfanya mwanamke kutoendelea au kutofurahia zaidi tendo la ndoa. Na pia namba mbili, kupiga kelele. Kuna baadhi ya wanawake ambao unapokuwa unashiriki nao tendo la ndoa wanapiga kelele kiasi kwamba na wewe mwanaume unajihisi vibaya. Kwa hiyo ni mojawapo ya dalili au ni mojawapo ya madhara ambayo inaweza kumfanya mwenzako kukata steam. Namba tatu, kukumbusha ahadi. Inaweza katokea mwanaume alikuahidi ahadi fulani lakini akawa amesahau. Ni vizuri zaidi kutomkumbushia. Namba tatu, kuwa gogo kitandani. Namba tano, kutaja mtu uliyekuwa naye. Kwa staili za mapenzi na ushauri nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 0658595219. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19. Utaweza kupata mafunzo hayo yote pamoja na staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa ama kwa wewe uliopo katika mahusiano. Ni vizuri zaidi kuweza kufahamu haya mambo ili muweze kufurahia tendo la ndoa kwa ufasaha zaidi na kwa furaha zaidi.